Sema Simba ameshinda goli chache, eh? Alafu eti Yanga ameshinda goli nyingi. Yanga alicheza na nani? Yanga alicheza na timu ya chuo College of Business Education CBE, ndio alicheza nao. Wale malengo yao wa kwanza ni kufaulu kuwa wahasibu. Ahli Tripoli ni timu ya football inawekeza, ndio tumecheza nao. Sasa ulinganishe Simba, watu wanacheza na timu ya chuo, eh?
Kabisa.
Yaani wale michuano za chuo za Afrika Mashariki ndio unakuta ile Sibiko nakuya, unakuta wa UDOM papa bien wa UDC, wa Duse, hata wa VETA, ndio level hiyo. Unamfunga nyingi, unashangilia.
Kabisa baba.
Unacheza na mpinzani wa VETA, unashangilia.
Papa, nikwambia mwelezea Ateba na Pinipini vipi baba?
Hamna mchezaji kama yeye kwenye ligi ya Tanzania. Katika macho wa kwanza wa kimataifa akiwa na Simba anashinda goli, ana assist na bado anawasumbua, anatesa bili. Utalinganisha na nani? Dube inabidi apate nafasi 15 ndo ashinde goli
Tena la offside.
tena offside. Wachambuzi mnachambua sio goli goli, makosa ya kibinadamu na kitu gani?
Eh.
Unalinganisha na nani? Leonel Ateba, hamuna striker kama yeye hapa Tanzania.
Malizia na Messi.
Kusanya yote ndo umweke yeye.
Wakati tupo wanatoka hali ilikuwaje?
Ilikuwa ndo plani ya mwalimu. Tushashinda hii goli mbili kwa natosha, unamheshimu mpinzani, unatulia, una relax. Tuliza timu, una machi ngumu tarehe 26. Alafu anaoingia tena mtu anaingia hatari, anaweka goli.
Tuwatolea watu wetu tuondoke nao mwanangu, amewatuwekea hapo.
Huwezi linganisha Simba na timu nyingine yoyote. Sasa ekipe munene na kati ya mboka yo nani ayebite? Batu mobimba bayebisi bato za likolo.
Hakuna.
Toza ekipe munene. Na tunawashukuru sana shirikisho ya football, wanasema CAF, kwa kutupangia wapinzani ngumu.
Tumekomaa baba.
Tunafurahi na tunataka hivi hivi mpaka tunaenda kukamata ikombe.
Hatutaki maiti.
Kuna timu ilienda kucheza fainali ya shirikisho lakini haikutikisa Afrika kwa sababu aliangalia, alikutana na wapinzani ndio wa CBE, wa Zalani, wa nani. Ukaona sasa wakaona mtu anaba fainali akutana na mamachi nyepesi, ngoja tuweke sahihi huku shirikisho machi iwe mamachi ngumu sana. Ndio iko naona kama leo Ahli Tripoli machi ngumu, machi ya juu, huwezi linganisha na matimu mengine. Na nikwambie machi za shirikisho ndio zilikuwa na mvuto kuliko klabu bingwa. Unakatala. Yanga akacheza na wanachuo ilikuwa na mvuto gani? Wamecheza machi wa kwanza Ethiopia waliingia watu 10 uwanjani. Machi wa pili wamepeleka mwenye Zanzibar hata uwanja haijajaa, uwanja watu 4,000. Simba sasa na Tripoli, Libya full house. Hii na Mkapa umeingia watu 50,000 na machi ipi ambayo iko na mvuto? Ni Simba ndio iko na mvuto. Utalinganisha na timu gani nyingine Tanzania?
Makundi mmeingia sasa vipi? Robo nusu mwaka huu.
Sisi makundi kwetu ni kitu wa kawaida. Hapa wana Simba tunatoka, tunashukuru Mungu, tunaondoka kila mtu mwenye nyumbani. Kuna watu wanashangilia. Sio kitu mpya Imasta na Ngai. Sio kitu mpya. Hivi kweli Simba leo kuingia makundi wa michuano wa kimataifa hiyo ndio habari ya juu. Yes. Sisi tumeshacheza makundi hii, tumecheza makundi wa klabu bingwa, tumeingia AFL. Timu gani nyingine Tanzania, Afrika Mashariki ilikamatana nayo? Sasa
Asante sana.
merci mingi bana.